Sawa, hebu twende tuangalie hivi vitu hapa leo, tujifunze hivyo hapa, vitu vidogo vidogo, lakini kwenye sentensi ukitaka kuongea ni lazima uviongee, kwa hiyo vitakusaidia pia. Lazima uvifahamu hivi kwanza ndo ujue kuongea Kiingereza au ujue kuongea Kiswahili. Sasa twende tuanze. I, okay? Hii inasomwa I. Kwa Kiswahili tunasema mimi. You, wewe au ninyi. Unajua you, sawa? You, hii neno you unaweza ukaiongea kwa, unaweza ukasema hivi wewe, yaani unamwambia mtu mmoja wewe, wewe ambao unaniangalia wewe. Pia ukasema watu wengi zaidi ya wawili, ninyi, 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 sawa? Hii ndio maana hapa nakuelezea maana ya hii, utasema ni yeye, lakini awe ni wa kiume, lakini she ni yeye, lakini ni wa kike. Angalia tofauti ya he na she. He ni wa kiume, she wa kike, right? It inamaanisha yeye, lakini ni kitu jamani, na mnyama. Mfano kitu ni mti, kitu baiskeli, kitu pikipiki, kitu jiwe, yani kitu kisichoishi ndo hii hapa it ina represent, yani inawakilisha kitu ambacho hakiishi, mnyama ama mnyama, si ndio? Notice, sio kwamba ambacho hakiishi, na ni hata mnyama pia inawakilisha. We, we kwa Kiswahili tunasema sisi, si ndio? They, they, wao. Me, mimi. Nikitendewa, nikitendewa, yani me ni mimi, lakini nikitendewa pia. Him, him, him ni yeye wa kiume, si ndio? A ni yeye wa kike, sawa? Us ni sisi, lakini kitendewa. Us sisi, lakini kitendewa. Tutaangalia mifano yake tukianza kufundisha, tukianza kutengeneza sentence. Them, them, wao, kitendewa. Mine, mine, changu kwa Kiswahili. Yours, yours, chako, chenu. Okay, naomba tuendelee kuangalia.